Kitaifa kwa madai ya kuweza kuzuiwa kuingia uwanjani, tukio ambalo tumekufahamisha hapo awali kwamba lilifanyika kitaifa katika jiji la Dar es Salaam kwenye uwanja wa Uhuru. Hapo jana serikali ya Tanzania kupitia msemaji wake Hassan Abbasi ilitoa utaratibu wa shughuli nzima ya kuuaga mwili wa kiongozi huyo, ikielezea kwamba viongozi hasa wa kitaifa kuanzia eneo la Karimjee na baadaye kwenda kwa pamoja kupunguza msururu wa magari katika uwanja wa Uhuru. Awali nimemuuliza Tumaini Makene, yeye ni msemaji wa Chadema, kwamba kama utaratibu uliwekwa, kwa nini hawakufuata?
Formal document iliyopo ni ratiba ya serikali ambayo imeelekeza saa 1:30 mpaka saa 2:30 waombolezaji kufika uwanjani, saa 3:30 mpaka saa 4:20 viongozi wa kitaifa kufika uwanjani. Saa 3 kamili sisi tushafika uwanjani, na ratiba inaonyesha muda huo wote viongozi wakuu wa kitaifa wanapaswa kuingia uwanjani. Na kabla tujaenda, tumewasiliana na msajili wa vyama vya siasa ambaye ndio anaratibu masuala ya itifaki ya viongozi wa vyama vya siasa, na akashauri kwamba muingilie geti kuu ambayo inapeleka moja kwa moja kutokea jukwaa kuu ambako mnastahili kukaa, wanastahili kukaa viongozi wa vyama vya kisiasa.
Baada ya kufika uwanjani mkazuiwa na jeshi la polisi msiingie ndani, waliwaambia muweze kupanga mstari. Kwa nini hamkufuata hivyo mkapanga mstari mkaingia? Shida iko wapi?
Mi nafikiri pia wanapaswa kueleza kwamba kwa nini walizuia. Yaani Chadema, ukiwa Chadema sivyo ni dhambi kwamba upase kutumia geti la kuingia kwenda kutoa la kushiriki shughuli ya kitaifa, ilikuwa ni dhambi. Hilo ndio swala msingi napaswa kuuliza kwamba yaani kupita getini ilikuwa ni dhambi gani ambapo watu wote walikuwa wanapita getini.
Lakini mngepita kule ambapo mmeambiwa mpite, shida ingekuwa wapi, Makene?
Nimesema hivi, tumewasiliana na msajili wa vyama vya siasa ambaye ndio anaratibu itifaki ya viongozi wa vyama vya siasa, na akaelekeza mpite geti kuu, na geti kuu tulipopita ndio walikuwa wanapita watu wote pale. Sasa nachokuuliza wewe, unless uniambie viongozi wa Chadema ni criminal, hawatakiwi, kwamba wengine wanaruhusiwa kupita geti hili, lakini wengine wa hadhi hiyo wanapaswa kupita geti nyingine. Na bado uniambie wewe hivyo.
Sawa, sasa uongozi wa juu hamjatoa heshima za mwisho kumwaga Mkapa, mnapanga kufanya kitu gani sasa? Mnaenda Lupaso kesho?
Na Chadema imeahirisha vikao vya ngazi ya juu kabisa, vikao vya kitaifa vya kumchagua mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao vilipaswa kuanza jana. Tulipaswa kuwa na kamati kuu ya chama, leo tulipaswa kuwa na baraza kuu la chama kwa ajili ya kufanya uteuzi wa mgombea urais kwa ajili ya mkutano mkuu ambao ulipaswa ufanyike kesho kwa ratiba ya awali. Vitu hivyo kwa heshima ya rais mstaafu wa awamu ya tatu, Chadema iliahirisha shughuli zote hizo. Wakati kuna chama hapa kinafanya uchaguzi na mpaka wagombea wake wanashangilia, sisi wanashangilia hapa, wanaendelea shughuli zao kama kawaida. Chadema kwa heshima ya Mkapa, kwa heshima ya rais mstaafu, kwa heshima ya kiongozi, kwa sababu msiba haukuwa msiba wa CCM, ulikuwa msiba wa kitaifa. Tuliahirisha shughuli zote hizo kwa heshima ya Mkapa. Serikali inapaswa kusema kwamba kwa nini, kama tunaeleza kwamba tunapata tutachukua hatua gani, nini kinachofuata. Serikali wasema kwanza kwa nini walizuia au kwa nini viongozi wa Chadema walibaguliwa kwenye shughuli ya kitaifa iliyopaswa kufanyika pale uwanja wa Uhuru.
Ni msemaji wa chama cha Chadema nchini Tanzania Tumaini Makene kuhusu kuzuiwa kwao kuingia katika uwanja wa Uhuru kuaga mwili wa Benjamin Mkapa. Lakini tuliweza kuwatafuta msemaji wa serikali ya Tanzania kuweza kutufahamisha Hassan Abbas kwa nini hivyo, lakini pia msajili wa vyama vya siasa, kwa bahati mbaya, kwa sababu pengine ya shughuli za kitaifa za kuaga mwili wa kiongozi huyu, tumeshindwa kuwapata na jitihada zinaendelea kuweza kuwatafuta Ron.
Bila shaka nikujuze tu kwamba taarifa hizi kwa kina katika mtandao wetu bbcswahili.com, ukurasa uko pale, na unapofungua pale unapata kuweza kuona picha za jinsi hali ilivyokuwa katika mazishi haya ya kitaifa. Na vile vile kichwa kikuu kinasema Mkapa ni shujaa wangu, alinilea kama mtoto wake. Ndivyo alivyosema leo Rais John Pombe Magufuli, anasema kwamba alilelewa na Mkapa, na hivyo basi taifa zima linaomboleza shujaa huyu ambaye ameweza kutuacha. Basi tusipoteze muda sasa, moja kwa moja tuelekee viwanjani. Yves Bucyana tayari kabisa na taarifa za spoti.
Nianzie Tanzania. Mashabiki wa soka nchini humo wamefurahishwa na kitendo cha rais wa nchi hiyo John Magufuli kuubadili jina uwanja wa taifa wa Tanzania ambao kuanzia leo utaitwa uwanja wa Mkapa. Mashabiki wengi wanasema hatua hiyo ni muhimu katika kumwenzi kiongozi huyo aliyefariki dunia wiki iliyopita. Uwanja huo mkubwa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati wenye uwezo wa kuingiza mashabiki mpaka watu 60,000 kwa wakati mmoja ulijengwa kwa juhudi za hayati Mkapa wakati akiwa rais wa Tanzania. Uwanja huo umeshatumiwa na wachezaji wengi nyota duniani akiwemo Kaka na Robinho wakiwa na timu ya taifa ya Brazil, kina Didier Drogba, Yaya Toure na Wayne Rooney ambao wote waliusifu kwa ubora wake. Rais Magufuli ndiye aliyetangaza uwanja huo kubadilishwa jina wakati wa shughuli za kitaifa za kuaga mwili wa Mkapa atakayezikwa kesho mkoani Mtwara.
Ninajua mzee Mkapa hakupenda sana vitu viitwe kwa jina lake, lakini kwa sababu message nimezipata nyingi na kwa sababu sasa hawezi akaniadhibu chochote, yeye amelala hapo, basi natamka uwanja huo utaitwa Mkapa Stadium ili tuweze kumwenzi na kumkumbuka kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa ajili ya kuendeleza masilahi ya michezo katika taifa letu.
Kwingineko, ukurasa wetu wa tetesi za usajili, winga wa England na Borussia Dortmund Jadon Sancho bado unagonga vichwa vya habari akiwa anasakwa na Manchester United. Kuna tetesi kwamba Manchester United imewasilisha ofa ya pauni milioni 89 iliyokataliwa, lakini kwa mjibu wa gazeti la Telegraph, Manchester United bado haijawasilisha ofa yoyote na mazungumzo yanaendelea. Winga wa Brazil Willian mwenye umri wa miaka 31 anaweza kukubali mkataba mpya na timu ya Chelsea mwishoni mwa wiki baada ya mazungumzo baina ya pande mbili. Hayo ni kwa mjibu wa Sky Sports. Zaidi kuhusu tetesi za usajili na Paula Odek.
Kiungo Aston Villa Jack Grealish ni mchezaji anayewindwa na boss wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer, lakini mchezaji huyo ameambiwa anatakiwa kujua hataweza kuanza kila mchezo kila wiki ikiwa atatua uwanja wa Old Trafford. Kiungo wa kati wa Leicester City James Maddison mwenye umri wa miaka 23 amesaini mkataba mpya wa pauni 110,000 kwa wiki ambayo itamfanya ichezee klabu hiyo mpaka mwaka 2024. Chelsea imeanza mazungumzo na Bayer Leverkusen kwa ajili ya winga Mjerumani Kai Havertz mwenye umri wa miaka 21. Naye kocha wa Bournemouth Eddie Howe atafanya mazungumzo na uongozi wa klabu hiyo saa 48 zijazo kuhusu mustakabali wake.